Karibuni Chuo cha Kilimo na Mifugo Kilacha. Kwa majina naitwa Mwalimu Kimaro. Ninakaribisha mwaka wa masomo huu mwaka wa masomo 2025 2026. Tunazo kozi tatu. Tunayo kozi ya mifugo, tunayo kozi ya kilimo. Kozi ya mifugo ambayo inaitwa Animal Health and Production na Agriculture Production. Upande wa VETA tunayo kozi ambayo inaitwa Animal Husbandry. Tunakaribisha sana. Tunaanza udahili tarehe 1 mwezi wa 9 na masomo yataanza tarehe 16 mwezi wa 10. Karibuni sana Kilacha. Tunazo fomu zinapatikana chuoni, lakini tunazo fomu zinapatikana kwa namba ya mratibu kwa njia ya WhatsApp. Tunazo fomu zinapatikana kwenye website yetu ya www.co.tz. Fomu zinapatikana kule na namba ya mratibu iko pale. Karibuni sana.
Yes, Kijumbe Brand bado niko na Dr. na Mwalimu Bernard Kitori. Lengo zaidi ni kukufahamisha vinavyofanyika katika chuo cha kilimo cha mifugo na kilimo Kilacha, chuo cha kilimo na mifugo Kilacha kinachopatikana Himo hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Dokta na mwalimu wetu hapa anaendelea kutuelezea. Tumemaliza kwa ng'ombe, lakini bado elimu haishii tu kwa vitendo kwa ajili ya ng'ombe kule, bado wana mabanda au wana sehemu kubwa ya nguruwe, na tuko eneo hili mwalimu.
Karibu sana.
Yes, tunatamani kufahamu zaidi.
Hapa ni shamba kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi kwa lengo la namna gani ya kuzalisha nguruwe bora, namna gani ya kuzuia magonjwa, namna gani ya kufanya matibabu na kazi zingine za kila siku katika shamba la nguruwe.
Sawa sawa sawa.
Haya yote yanayoonekana hapa nyuma yetu na mbele yetu, haya yote ni mabanda, na tuna aina kuu tatu za mbari za nguruwe ambazo tunazo.
Sawa.
Tuna nguruwe aina ya Duroc ambao wao rangi yao inataka kuwa kama brown kwenda nyeusi.
Okay. Sawa.
Alafu tuna nguruwe aina ya Landrace, alafu tuna aina nyingine wanaitwa Large White.
Okay.
Kwa huku tunaweka sana sana nguruwe wazazi, huku tunaweka nguruwe watoto.
Okay. Watoto.
Tunawakuza. Kwa hiyo kama mteja anahitaji pia anaweza akafika hapa chuoni akaulizia na akapata, naye pia akaenda akafuga, lakini kabla ya kwenda atafundishwa namna gani ya ulishaji bora wao nguruwe, namna gani ya kuwazalisha, namna gani ya kufanya wakue mpaka wafikie ile hali ya kuuzwa.
Okay. Akaenda akafuga. Sasa hivi tunaona watu wengi wamejikita pia kwenye ufugaji wa nguruwe kibiashara na wanakuwa wanashindwa kufikia lengo.
Ndio.
Wanashindwa kufikia lengo, wengine wanakata tamaa kabisa. Alafu wengi wanakatisha tamaa pia na wanasema nguruwe kuna upepo wao ukipita, sijui magonjwa yale yanasambaa, kama ni mtaani umeingia basi wote nguruwe mtaa mzima wote watakufa.
Akufa.
Yani hata kama umefanya nini lazima afe kutokana na sijui ni kirusi, sijui ni upepo gani umeingia. Hii kitaalamu tunahitaji, na mtu anawezaje sasa akaondoa hiyo dhana kwamba sasa mimi ni ufugaji wa nguruwe afanyeje?
Ugonjwa wa kirusi.
Na hiyo hali inakuwaga vipi hiyo unasemaga upepo sio ukipita mtaa mzima nguruwe wote chali?
Huu ugonjwa unaitwa homa kali ya nguruwe, kwa lugha nyingine ya kitaalamu wanaita ni African Swine Fever.
Nini hiyo? Okay.
Ni ugonjwa ambao mara nyingi ni ugonjwa unaosababishwa na virusi na hauna chanjo. Kwa ugonjwa huu unapoingia ndani ya shamba, ina maana kwamba mmiliki inabidi afanye mbinu za kuzuia ugonjwa usisambae, kama kuwatenga wale wanaoumwa na wale ambao ni wazima, kuwahudumia tofauti, ili asichukue virusi kutoka kwa wale ambao tayari wanaumwa kuja kwa ambao bado. Kwa kama ni kufanya kazi za kila siku, ataanzia kwa wale ambao ni wazima kwenda kwa wale ambao wanaumwa, ili asije akarudi tena akarudisha vile virusi.
Aha.
Ya kwanza
Na virusi vile vinasambaaje? Kwa vyombo vinavyotumika au ni nini?
na vyombo, chakula, hewa, ndio. Kwa hiyo hawatenge.
Okay, kwa hiyo inabidi awatenge.
Kwa hiyo tunashauri pia kufanya kama disinfection, yani kuosha vifaa tunavyovitumia kama buti na vyombo vingine, kuviosha na dawa, kuzuia mwingiliano ambao sio rasmi. Sio kila mtu utamruhusu sasa aje, huwezi jua huyu ametoka kule amevikanyaga anavileta tena shambani.
Anavileta huko. Okay.
Kwa hiyo pia hairuhusiwi.
Sasa hapa kwetu sisi chuo cha kilimo na mifugo Kilacha, mteja anapokuja au mtu anapokuja kuchukua nguruwe au anasema kuna wadogo wanakuja kuchukua nguruwe wadogo ajili aendelee naye kuendelea shughuli za ufugaji, tunampatia elimu bure.
Ndio, ndio, ndio. Tunampatia elimu bure, Tunamuelekeza namna gani ya kulisha na mchanganyiko gani wa kutoa.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na tuende sasa tukaone, tuanzie huku sasa kwa nguruwe hao wadogo tuweze.
Hayupo?
Haya, hao unaona ni nguruwe, kama huyo unamuona ni nguruwe mkubwa. Hawa ni nguruwe wakubwa ambao wanapatikana hapa katika chuo cha kilimo na mifugo hapa Kilacha. Na hili ndo shamba la nguruwe. Unaweza kumuonyesha tukaona zaidi. Ehe. Shamba la nguruwe hili. Mwingine huku. Kuna huyo hapa.
Chukua nguruwe.
Tosha. Kijumbe Brand tupo hapa chuo kizuri kabisa cha kilimo na mifugo Kilacha, na hapa niko na mwalimu, yeye anazungumzia nini kinafanyika hapa kwa sasa hivi. Ni vinavyoonekana ambavyo kijana ama mwanafunzi atakapofika atajifunza kwa vitendo. Vitendo ndio hivi ambavyo vinafanyika. Hili ni shamba la wanang'ombe wa kutosha kabisa. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuja hapa anajifunza vitu kwa vitendo, yani ni chuo ambacho kimejitosheleza na kimejikamilisha kwa ajili ya kutoa elimu bora. Sasa hapa niko na mwalimu anaweza kaelezea hiki ambacho kinafanyika hapa. Hebu tu zoom mtu aweze kuona kinachofanyika hapa. Hiki ni nini?
Hii ni dairy meal.
Okay.
Ni chakula cha kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa, ambapo hapa wanakuwa wameweka majani haya yanakuwa yamekatwa katwa, majani ya mabua ya mahindi yanakuwa yamekatwa katwa yanakuwa mpaka saizi hii hapa.
Okay. Ehe. Okay.
Alafu baadaye pia wanaweka na hii pumba ambayo imechanganywa na protini pamoja na madini tofauti tofauti.
Okay.
Alafu baada ya hapo pia wanakuwa wameweka magadi. Magadi yanakuwepo pamoja. Baada ya hapo wakimaliza wanamwaga hii molasses. Wanakuwa wanamwaga hii molasses, wanaichanganya. Wakishamaliza kuichanganya anapewa ng'ombe. Licha ya kwamba hii pia anapewa molasses silage ya majani mabichi ambayo yamevundikwa.
Okay.
Kwa hiyo akishapatiwa hii kwa sasa hivi, baadaye anapatiwa silage ya majani mabichi yaliyovundikwa.
Ehe. Chakula hiki ni mchanganyiko huu anapopata ng'ombe unamsaidia nini ng'ombe? Yaani kwa ambaye afanyi mchanganyiko huu kwa ng'ombe, ng'ombe anaweza kupata changamoto gani au changamoto gani, au faida ya hivi pia nampa ng'ombe matokeo gani matokeo gani?
Faida hii kwanza inaongeza uzalishaji kwenye maziwa, kwa sababu hiki chakula kinakuwa ni tofauti na kingine, kwa sababu kikishaingia ndani ya tumbo la ng'ombe kinachukua muda mchache sana kuweza kuchakatwa, tofauti na kile ambacho kinakuwa hakijaandaliwa kwa muundo huu.
Sawa. Ehe. Sawa.
Kwa hiyo hiyo inafanya maziwa yazalishwe mengi na ndani ya muda mfupi.
Okay.
Ya kwanza. Ya pili, inafanya ng'ombe kupata madini stahiki, inamzuia ng'ombe asipate ugonjwa wa ukosefu wa madini.
Okay. Aha.
Ndio.
Na okay. Hii molasses nayo pia inasaidia nini? Inaongeza nini?
Molasses inaongeza nguvu kwa sababu hii molasses inatokana na sukari.
Okay.
Kwa hiyo hii inaisaidia nguvu kuweza kuongezeka, kwa sababu ng'ombe anahitaji 70% ya nguvu kwa siku na 30% ya protini kwa siku.
Okay. Okay.
Kwa tunaweka sehemu kubwa inakuwa ni nguvu, maana nguvu inatumika sehemu nyingi.
Okay.
Inatumika kutengeneza maziwa, usagaji wa chakula tumboni, upumuaji, mfumo wa damu, hivyo vyote vinatumia nguvu katika mwili.
Sawa. Okay. Okay.
Pia inamuongezea nguvu katika kutengeneza joto, maana kipindi hichi kipindi cha baridi, kwa anapopata nguvu, ile nguvu inasaidia kuweza kutengeneza mwili, pia unapata joto.
Sawa. Na ulitajia aina mbalimbali za ng'ombe ambao wako hapa. Tuna aina ngapi za ng'ombe ambao wako?
Ndio. Tuna aina tatu za ng'ombe. Tunao wenye mabaka mekundu na meupe, hawa tunaita Asha.
Ehe. Ehe.
Tuna ambao wana mabaka meusi na meupe, au tunaita Friesian, na kuna ambao wana Hawana mabaka lakini wana rangi kama nyekundu au tunaita jezi.
Ndio. Okay. Okay. Sawa.
Yes.
Na sasa hivi mnaotutazama hapa, mzazi, mlezi, lakini kijana ambaye ulikuwa unatamani siku moja na wewe uwe daktari, dokta wa mifugo, na wewe ujue mambo mazuri kuhusiana na masuala mazima ya kilimo. Chuo hiki ni chuo kinaitwa Kilacha, chuo cha kilimo na mifugo, kinapatikana Moshi hapa Himo. Na ni chuo bora na chuo kizuri, unaweza ukaona mwalimu anazungumzia mazuri zaidi, na bado tunaendelea kufahamisha mengi ambayo yanafanyika katika chuo hiki cha kilimo na mifugo Kilacha. Hapa ndo sehemu sahihi kabisa ambayo wanafunzi nimekuambia tena wajifunza kwa vitendo. Mambo activities zinazoendelea hapa unaweza ukaziona mwenyewe. Hapa pana uchangamfu, yani watu wako busy kwelikweli, mambo yanakuwa mazuri sana. Hii mwalimu, inawezekana pia mwanafunzi akitoka hapa aende kujiajiri, kaeke nani ng'ombe zake akapata kipato kikubwa tu.
Kabisa, yani lengo kubwa la kuwaleta wanafunzi ni kwa njia zote mbili.
Okay.
Wanafunzi wakimaliza hapa, wakihitimu, wanakuwa na uwezo wa kujiajiri pamoja na kuajiriwa vyote.
Okay.
Lakini kikubwa nadhani akijiajiri ndo atapata faida kubwa, maana atakuwa amepata elimu kubwa zaidi kuliko kuajiriwa, bora akajiajiri.
Okay. Unaonaje pengine kwa ambao wameshahitimu hapa, wengi wamejiajiri ama wengi wameajiriwa?
Wengi wamejiajiri pia na wengine wameajiriwa.
Mnawezaje kumsaidia mwanafunzi anapotoka hapa sasa, yule ambaye amejiajiri, mnajiunganisha naye vipi anapohitaji msaada pengine bado kutoka kwenu, hata kama ashamaliza mafunzo hapa, ameshajiajiri na kuna misaada mbali, changamoto anazokutana nazo mnaweza kuzisolve vipi kishatokea kitu kama hicho na mkaweza kuwasaidia?
Ndio, sasa hivi ni ulimwengu wa kidijitali.
Sawa.
Kwa hiyo tuna magrupu ya WhatsApp ambayo ni kwa ajili ya wanafunzi waliohitimu na kumaliza hapa kwetu.
Sawa.
Kwa hiyo pia namba za simu.
Sawa.
Kwa kama amepata changamoto yoyote, basi atatuma meseji kwenye group au atatupigia simu moja kwa moja. Na mara nyingi wanakutana na hivyo vitu. Anakupigia, bana, nimekutana na tatizo moja mbili, kwa naomba kupata maelekezo ya ziada. Ndivyo tunavyojulishana na kupeana taarifa.
Safi.
Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha mwanafunzi anapohitimu katika chuo cha Kilacha cha kilimo na mifugo bado anakuwa ni mwanafamilia. Bado tunaendelea, familia inaendelea.
Familia inaendelea. Ndio.
Safi. Fika hapa chuo cha kilimo na mifugo Kilacha, mazuri kama hayo utayapata, na hapa ni sehemu sahihi kabisa, na kusisitiza kwamba fursa ya ajira ipo na fursa ya kujiajiri pia iko waziwazi kabisa, kutokana na elimu bora utakayoipata hapa kuhusiana na swala zima la kilimo na ufugaji pia. Ukitoka hapa basi umetoka umeiva. Mwenyewe unaweza ukajionea walimu wamejizatiti kabisa, walimu wako, walimu wabobevu wenye umahiri kabisa wafundishaji, na unaweza ukaona wamejipanga vizuri. Chuo bora ni chuo cha kilimo na mifugo Kilacha.
Naenda kulia. Kulia.
Ni bado sehemu ambazo wanafunzi wanajifunza. Tumetoka kwa ng'ombe, tumetoka kwa nguruwe, sasa hapa ni sehemu ya samaki. Haimaanishi tu tumeishia kwa ng'ombe na nguruwe, bali chuo hiki nilikueleza kabisa ni chuo ambacho kimejikamilisha vizuri. Tazama mpaka sehemu ya samaki ipo, yani ni wamejikamilisha, unafundishwa na unaelekezwa mpaka namna ya kuzalisha samaki. Hiki ni kitu kizuri sana. Nimeshakwambia chuo bora cha kilimo na mifugo ni Kilacha. Niko na mwalimu hapa, nipo na dokta, unaweza kujitambulisha kwa jina?
Okay, kwa majina naitwa Dr. David Ouya, msimamizi wa Fish Hatchery na mabwawa.
Okay.
Karibuni.
Asante. Mtu anayetutazama sasa hivi kama ni mzazi, ni mlezi, David anatamani kufahamu, mwanafunzi anapofika hapa anafundishwa nini na nini katika hii nafasi hapa ya mabwawa ya samaki?
Okay, so mwanafunzi akija hapa tunamfunza jinsi ya kuzalisha aina tofauti ya samaki, jinsi ya kukuza vifaranga wa samaki na jinsi ya kumanage mabwawa na kutengeneza pia chakula cha samaki.
Okay. Okay. Tuanze taratibu sasa hapo. Aina ngapi za samaki ambazo anaweza kujifunza hapa na inachukua muda gani kujifunza?
Okay, samaki wako wa aina mingi. Kuna spishi zaidi ya 10,000, lakini kwenye hapa tuna deal na spishi ambazo ni mbili.
Okay.
Moja ni aina ya kambale, ingine sato.
Nyingine sato.
Yeah.
Okay. Na vyote hivi sasa mwanafunzi anaweza akajifunza kwa muda gani?
So mwanafunzi anaweza jifunza kwa muda wa miaka 2 kama anaenda kwenye kosi ndefu, miaka 2 mpaka 3, lakini pia kuna short courses ambazo anaweza jifunza kwa miezi 3.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa tunatamani kufahamu Mwanafunzi anapotoka hapa, namna ambavyo tunatengeneza ama tunazalisha kambale au sato, tunafanyaje? Tunakuwa vipi process?
Okay, tunatumia njia ya kuchochea, kuzalisha kwa kuchochea pale ambapo tunawadunga hormone, kuwachoma hormone.
Okay.
Alafu baada ya masaa 28 vifaranga wanakuwa washatoka.
Kibiashara hii iko vipi? Pengine wanafunzi wanajifunza hapa ndio, lakini pengine tunatoa samaki kwa ajili ya kwenda kuuza pengine, au ni kwa ajili tu wa sisi wanafunzi hapa? Yaani uzalishaji wa hapa unalenga zaidi biashara pia kwa mtu anayekwenda kuuza nje, au ni kwa ajili ya wanafunzi kwa kujifunza kwa vitendo?
So uzalishaji wa hapa, cha kwanza ni kwa ajili ya wanafunzi, alafu zikitoka zaidi ndio tunaweza uza isupport wale wanafunzi kuendelea na masomo yao.
Sawa. Okay. Somo yao. Okay. Na unajisikiaje kuwepo hapa na kufundisha wanafunzi, na hii wewe ilikuchukua muda gani kuimaster hii?
So ni kitu kimenichukua miaka 5.
Okay, 5.
Yeah.
Sawa.
So na kwa vile niko hapa na jinsi ninavyofunza, ndio pia uwezo wangu wa kufahamu unakuwa mkubwa, yaani inanipanua mawazo.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Tunaona tuna mabwawa sasa, labda tuanze moja moja. Hapa ni samaki gani? Hapa samaki gani? Au zote ni samaki moja? Hebu tufahamishe.
So hapa kuna aina ya sato ambayo ni tilapia.
Ehe. Okay.
Yeah. So hili bwawa lina uwezo wa kubeba samaki 5,000.
5,000.
Yeah.
Wow. Safi sana. Ehe.
So ukizingatia quality ya maji, kuna kuingia jinsi mnaona kule, yanapaswa yaingie na kutoka.
Ehe. Ehe. Ah, maji yanapaswa ingie na kutoka.
Yeah, so yakisimama unapata hewa inakosa kwa maji na samaki wanakufa.
Okay.
Yeah.
Kila baada ya muda gani sasa maji yanatakiwa yatoke? Yaani kila siku anatakiwa yaingie atoke.
So kila siku yanapaswa yaingie asubuhi, unafungulia asubuhi kwa kitu kama lisali moja na pia jioni kwa lisali moja.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na hapa sasa urefu wa wanasema futi kuingia chini.
Depth kuingia chini ni mita 1.5.
Yes. Okay.
Yeah.
Mita 1.5. Twende kwenye lingine sasa tena.
Okay, so hili limekuwa la tilapia, ambalo linafuata ni la kambale ambao ni catfish.
Okay. Kambale. Okay. Hapa ni la kambale.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunaambiwa ama tunavyosikia huko bwana mitaani wanasema kambale anakaa kwenye tope.
Yeah.
Hii kuna maji, hii ni kwa ipoje kitaalamu?
So okay.
Unajua maneno tutasema hivyo lakini
So unaweza ona quality ya hayo maji ni tofauti na haya.
Ehe. Na haya.
Yeah.
Ehe.
So ana uwezo wa kukaa mahali ambapo kuna poor water quality, ambapo maji si masafi vile.
Okay.
Yeah.
Okay.
So na pia wanakula kuku, unaweza ona ule ni mzoga wa kuku.
Ah.
Wanakula kuku.
Wanakula kuku. Ah, okay.
Yeah.
Sasa ina maana ule mzogo unakaa kwa muda wote mpaka watapo nini?
So wanakula pia kulingana na temperature ya maji. So maji yakikuwa kama si ya vuguvugu, utapata hawana hamu sana na kula kwa sababu ni cold blooded.
Aha. Okay.
Yeah.
Na kwa huku sasa kubadilishwa kwa maji ni maana huku ni
Maji. So unaweza ona kuna overflow hapa, yale yanaingia, yakijaa yatatoka na hapa yanaenda kwa hili.
ehe. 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 Okay.
Kutoka kwa hilo tumeconnect yanaenda mpaka kwa shamba, pia yanatumika kama mbolea kurutubisha shamba.
Kama mbolea. Okay. Na hili ni la bwawa hili la
Ili tunafanya polyculture ambapo tunachanganya tilapia na catfish ambao ni kambale na sato, tunawaweka pamoja.
Okay.
Yeah.
Mnawachanganya kwa pamoja.
Yana
Destruction in terms of high evapotranspiration and the water that it's taken up by the crop, it's evaporate, the crop dries up, and all of a sudden we have death. So the biggest effect Is what you call a greenhouse effect, excessive increase of temperature, which we term as a global warming. So the other effect, look at exposure to hazards in the people's livelihood and so on. We refer to making of famine. Famine is lack of food. If the crop fails, what happens? We don't have food, ndio? And if you don't have food, that means there is high food insecurity. We have famine. If we don't have also, when the water sources are dried up, there isn't water for our livestock and also for our crop and for ourselves. So this will lead up to a drought. So who are most affected? The people, the ecosystems. The people, they are vulnerable to climate change, the ecosystem. We distort all the food web. So if there is no crop, that means the animals will not feed in our food web.
Kwa majina naitwa Magdalena Joseph Saoke kutoka Chuo cha Kilimo na Mifugo Kilacha. Leo tunapenda kuwatangazia huduma yetu mpya ya Agrovet. Tunauza dawa za mifugo ya aina yote, nguruwe, ng'ombe, kuku, mbuzi, mifugo yote. Na dawa zinazopatikana hapa ni nzuri, zimethibitishwa na viwango, na tunauza dawa zetu kwa bei rahisi sana. Lakini pia tunatoa huduma ya upandishaji wa ng'ombe wa maziwa na tunauza mbegu za kupandisha ng'ombe kwa bei rahisi. Lakini mbali na kuuza ng'ombe, huduma hiyo tunatolea wateja wetu majumbani mwao. Tunawakaribisha sana Kilacha, karibuni sana. Kilacha tunapatikana Moshi Kilimanjaro, maeneo ya Himo, mbele kidogo na njia panda ya kwenda Dar. Lakini pia ni barabara yoyo inayoelekea Holili. Karibuni sana.